Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna alkiram, uhayikum bitahiyati alislam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii leo tuko katika darsa maalum kuelekea katika Eid el-Adha. Tunaye Shekhe Imam Masjidi Tauba ya hapa Makongo Juu jijini Dar es Salaam, naye ni Sheikh Abdul Latifu bin Sheikh Hamdani. Tutaenda kusikia mengi hasa asili ya ibada hii ya Eid el-adh'haa na nini kilichomo ndani yake. Karibu sana Shekhe.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Eidul Adha ni sikukuu ambayo inahusiana na kuchinja. Katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema al-Eidu Eidani, sikukuu ziko mbili, Eidul Fitri ambaye ishapita na Eidul Adha, na sikukuu ya kuchinja. Kwa nini sikukuu ya kuchinja? Kwa sababu Waislamu tunakumbuka habari, historia ya baba wa iman Sayyiduna Ibrahimu Khalilullah alivyoomba mtoto akiwa na umri mkubwa sana, na Mungu akampa mtoto akamlea. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofika umri ambao anaweza kumtuma sasa, mwanangu kafanye hiki, Mungu akampa mtihani, sasa huyo mtoto mchinje. Ikawa jambo kubwa katika historia. Yeye pamoja na kuona kuamini, lakini anajua ndoto njozi za manabii za kweli, lakini kwa kuwa anampenda mwanaye akasema, akawa na shaka kidogo, akasema ngoja nilale tena. Siku ya pili alivyolala akaota kama alivyoota jana. Ikaitwa ile siku ya kwanza kuota yaumu tarwiya, siku ya njozi yake. Siku inayofuata ikaitwa yaumu Arafa. Akatambua hadha min Allah, hiki ndichota hiki kinatoka kwa Mungu. Akalala tena, siku ya tatu akaota tena, ikaitwa yaumu nahari, ndo siku ya kuchinja. Akaenda na mwanaye kwenda kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, ewe mwanangu, pamoja na mapenzi yangu kwako, lakini mimi katika kulala kwangu nikaota na kuchinja mwanangu. Empima, fikiria, unaonaje mwanangu? Kwa hiyo ni historia kubwa, ni idi ambayo ina historia kubwa sana. Vilio vilitawala, munakasha hapo kawa mkubwa katika kutaslimu, kukubali amri ya Allah. Na mtoto kwa kuwa alikuwa ni mcha Mungu akasema, ya abati faal ma tu'maru, ewe mzee wangu fanya ulioamrishwa, usiwe na shaka. Kwa nini? Akasema satajiduni insha Allahu minas sabirin, tanikuta mimi katika wale ambao wenye kusubiri. Kwa hiyo kukawa na jambo kubwa sana, ni Eidul Adha, sikukuu ya kuchinja. Kwa hiyo tunaadhimisha sisi kuchinja tukikumbuka historia hii ambayo badala ya kuchinjwa Saidina Ismail, Mungu alimpa zawadi Nabiullah Ibrahim kwa kondoo kutoka peponi, kama Qur'ani inavyoeleza, wafadainahu bidhabhin adhim, tukampa fidia sisi kwa kondoo aliyenona, kondoo mtakatifu kabisa. Akamchinja kondoo badala ya kumchinja mwanawe, akapata radhi za Allah na akapata na nyama ya kustarehe kutoka peponi yeye na mwanawe. Ni historia kubwa sana. Ni makosa pia makubwa, watu wanasema Eidul Haji. Hii haitwi Eidul Haji, ni Eidul Adha. Ukiita hii ni Eidul Haji, manake unakuwa unachekesha kwa watu wa elimu, wasomi, wanaona wewe, kwa sababu Idi hii ilikuwepo kabla ya kuja ibada ya hija. Miaka 6, miaka 7, miaka 5 watu wanasali Idi hii, wanachinja, wanafunga saumu ya Arafa. Hija bado haijaja. Kwa hiyo hakuna mafungamano kati ya Idi hii na ibada ya hija. Kila kitu kimekuja katika mpango wake.
Vinavyochinjwa ni vipi na nani anastahiki kuchinja?
Vinavyochinjwa ni wanyama wenye miguu minne ambao wale wa halali, kuanzia mbuzi, kondoo. Mbuzi atachinja mtu mmoja, na kama ataona kuna haja ya kumshirikisha sahibi yake atampa, lakini anayechinjwa ni mbuzi, kondoo. Asli ya kisa alichinjwa kondoo, lakini tunaweza tukachinja pia ng'ombe. Ng'ombe ni sunna, mkachanga watu 7, Akasema mimi sisi tuchangeni watu saba tuchinje ng'ombe au ngamia. Kachinja watu saba, mkachanga, mnachinja ngamia. Lakini kama wapo wale wenzetu ambao wana pesa, wana uwezo, Mungu kawajalia, mtu anachinja, mtu mmoja anachinja ngamia 10, 20 kupata thawabu na kuadhimisha siku hii. Na ni ibada kubwa sana kuadhimisha, kutukuza alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na hili tendo la kuchinja ni lazima kwamba kwa kila muumini wa dini ya Kiislamu, ama imekujaje hasa, hukumu yake ipoje?
Hii hukumu yake ni mandubu, ni mustahabu, ni sunna, lakini sunna ambayo ina nguvu sana kwa kila mwenye uwezo. Sio wajibu kuchinja isipokuwa mtu ambaye Mungu kamjalia anaweza kuchinja, asidharau hili jambo, kwa sababu kuwadharau sunna za Mwenyezi Mungu, kudharau mambo haya ya Mwenyezi Mungu kunashusha imani, kunapunguza ukaribu wa mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni sunna, lakini ala sabili taukidi, ina nguvu sana kufanya, na ndio maana hata kama wewe una uwezo unaweza ukatafuta support kwa mwingine ili uweze kutekeleza sunna hii.
Kinachochinjwa nyama zile zinafanywaje? Wanabidi watumie wao tu ama hukumu inasemaje hasa?
Kuchinja, ukishamchinja ule upo katika milki yako. Ukitaka kumla mwenyewe sawa, ukitaka kumgawa yule sawa, ukitaka kumla mwingine ukamgawa ni sawa, ili hali yule mida umechinja umetekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini njia bora zaidi ni kugawa, sababu ukichinja na wewe una uwezo alafu ukagawa, maana yake unapata thawabu za kuchinja, alafu pia unapata thawabu za kutoa, alafu ule pia anayepokea pia unampa thawabu za kupokea.
Jambo lingine sasa, tunaelekea kesho, Mungu akijalia, ni sikukuu ya Idi. Nini hasa Waislamu wanapaswa kujikurubisha ama kuambatana navyo katika siku hii, na vitu gani hasa Waislamu wanapaswa kutengana navyo katika siku hii?
Sunna kuamka mapema, kuoga kwa ajili ya swala ya Eid. Kisha oga kwa ajili ya swala ya Eid ni kuenda msikitini mapema na kudumisha takbira kuanzia baada ya swala ya Eid na mpaka siku tatu baada ya kesho, baada ya swala ya Eid. Siku tatu ayami tashriki zile, kudumisha takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na wapo wanawachuoni wengine wakasema zitaanza siku ya ambao watu wanafunga saumu ya Arafa, itaanza takbira zile. Ni sunna, zipo kauli hizo, lakini jambo lingine pia ni kutokula mpaka utoke kuswali Eid. Eidul Fitri ni sunna ukala kitu kitamu alafu ukaenda kuswali Eid. Eid hii Eidul Adha hii ni sunna usile kitu mpaka utoke kuswali Eid, afu unaenda ndio unakula, kinyume chake. Lakini baada ya hapo pia ni sunna kuchinja baada ya swala ya Eid, watu wachinje, na kuchinja kunaendelea mpaka siku tatu baada ya siku ya Eid. Maana mwingine kesho inaweza akamfuta akasema mimi basi, au unaweza ukachinja kesho kutwa, kesho yake, kesho yake tena. Ayami tashriq. Ayami tashriq ni siku hizi za kula, kunywa na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni sunna nyingine kumtaja Mungu kwa sana. Kila hali ndio kutokea wewe, basi aje Allah kwenye kichwa chako. Ukipata jambo la hatari, subhanallah. Na ndio maisha ya Muislamu, sio kesho tu. Ukipata habari mbaya, inna lillah. Ukipata habari njema, alhamdulillah. Ukipata neema, masha Allah. Hizo ndo adhkari ambazo Muislamu maisha yake yanaduru. Angalau baadhi ya watu wanazikosea pia, utakuta mtu anabahatisha, mtu kapata msiba anasema Waislamu alhamdulillah, Waislamu alhamdulillah, huyu anabahatisha. Ukipata msiba, Qur'ani inaeleza idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wakipata neema wanasemaje watu wa peponi? Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Kwa hiyo kalimatu shukri. Kwa hiyo tudumishe sana dhikri za Allah, sana sana takbira hizi zimekuja katika riwaya mbalimbali, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini pia na kuwatembelea ndugu na jamaa na marafiki, kuwatembelea wanawachuoni, kuwaenzi wale ambao hawana uwezo, wale wajane, kuwatembelea kwa wema.
Na kuwapa chochote kitu waweze kufurahia siku ya Eid.
Naam, ndivyo anavyohitimisha Imam wa Masjidi Tauba uliopo Makongo Juu jijini Dar es Salaam. Mimi ni Ismail Kawambwa. Nyuma ya kamera ni Lovin Kefa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ya DailyNews na HabariLeo, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.